Magu.
Sasa kwa vile nilikuwa siamini, nikaamua kurudia tena, nikaenda Magu jirani tu hapo hapo. Mara ya kwanza nienda hospitali ya wilaya, mara ya pili Magu.
Inaitwaje hospitali? Magu ndio jina la hospitali au maeneo yale?
Jina la hospitali na maeneo pia, maana ni hospitali ya wilaya.
Magu, hospitali ya wilaya.
Nilipogundulika nikaamua tena kwenda kwenye zahanati hapo hapo Magu.
Kuna zahanati pembeni.
Siku nyingine tena tofauti. Kija nikakaa tena, baadaye nikaenda tena kwenye zahanati nyingine ya wilaya ya Kwimba.
Hapo ndo kaamini sasa unachangamini.
Na nikawa nimeamini sasa.
Mumeo yupo, yeye alipokeaje hiyo changamoto hiyo?
Alipokea tu.
Alipokea. Kwa mnaishi kwa mapenzi na kuheshimiana, hakuna mmoja anamdharau mwenzake. Okay. Ndani ya safari ya miaka yote hiyo ambayo ulikuwa positive, ni changamoto gani ulikutana nazo?
Kuna kwanza nilijitokeza viupele shingoni, vikawa vinauma sana. Nikakaa baadaye vikarudia tena baada ya miaka kadhaa, vikawa vimerudia tena hapa, vilikuwa vinauma sana.
Ya vikaondoka.
Baadaye nikawa nimeenda hospitalini, nikawa nimetibiwa nikapona.
Ni hospitali gani ulikuwa unapata matibabu?
Mara ya kwanza nilitibiwa hapo hapo Magu. Mara ya pili niliugua nikiwa Mpanda Katavi.
Katavi.
Nikatibiwa huko.
Kule nako unaishi au unaenda kibiashara au kutembelea ndugu?
Nilikuwa nimeenda kibiashara.
Kibiashara. Unauza biashara gani?
Kipindi hicho nilikuwa nakusanya nafaka.
Ah, nafaka. Mwanza mnalima nini na nini?
Mpunga na mahindi hapo.
Na mahindi. Lakini kati ya hivyo viwili hasa ni kipi kikubwa zaidi?
Ni maeneo, kuna baadhi ya maeneo yanapatikana mahindi na kuna baadhi ya maeneo ni mpunga.
Ni mpunga. Okay. Umesema sehemu unaoishi ni mkoa gani? Ni kitongoji gani?
Ni wilaya ya Kwimba.
Kwimba. Kwimba, Kwimba. Okay. Kwa elimu yako uliokuwa nayo, mtazamo wako kwenye VVU ukoje na fikira yako ni ipi kutokana na changamoto na nini mpaka umeamua kutoka Mwanza huko Kwimba? Kwimba unakuja Mwanza mjini, nauli shilingi ngapi?
6,000.
Kumbe sio mbali sana, karibu 6,000. Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi sasa hivi nauli?
70,000.
70,000. Kwa hiyo 70, 76. Nieleze. Mtazamo wako na changamoto ulizopitia ni zipi kwenye maisha hayo ya kuishi na VVU katika kipindi chote hicho?
Changamoto zipo kwa sababu wakati mwingine unaugua, na wakati mwingine tu sijisikii tu amani, yaani nahisi tu kwamba niko hivi, amani inapotea.
Network inakata. Okay. Kikubwa kinachokukera ni amani au kuna
Na shida sasa ya kuwa unaugua kwa mfano,
kubwa?
nahisi kama vile wakati wowote yaani siko salama wakati wowote.
Okay. Hebu tizama hichi kipimo. Tizama hichi kipimo.
Sawa.
Chukua utizame.
Haya, nirudishie. Kina mistari mingapi?
Mimi kwa hapo naona sijui mstari mmoja, afu huko mbele tena kuna mstari, sasa sijajua.
Jamani, macho ndo unayo, acha hofu.
Yaani hapo kwa kweli sijajua, maana huku naona kuna mstari mmoja, afu huku naona imechanganyikana tu.
Pangine ni wapi? Wapi?
Huku nyuma huku ulipoweka damu.
Mimi nazungumzia hapo mbele ya damu.
Hapa mbele.
Kuanzia hapa, hebu weka hivi. Kuanzia hapa mpaka hapa mistari mingapi?
Mpaka hapo kuna mstari mmoja.
Mmoja. Na mtu akiwa na mstari mmoja anaonekanaje?
Ukiwa na mstari mmoja inaonekana kwamba hauna.
Haya, nimekutibu kwa masaa mangapi?
Nimetibu tangu nilipoanza kutumia hii dawa. Nafikiri ni manne. Yatakuwa manne au matano. Ngoja niangalie saa ngapi saa hizi. Maana nimeanza kutumia saa 6.
Okay, tuhesabu saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Saa hii saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Saa 11 kasoro dakika 2. Kwa ni masaa mangapi haya?
Masaa 5.
Masaa 5. Wewe ulimjuaje Msigwa? Ulimjuaje Msigwa?
Msigwa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Huyu rafiki yangu yuko Arusha.